Yaani wamekataa hii barua
Tatizo sio wao, tatizo lipo kwa yule dada nani, Zena, ana mchumba wake anasema sijui anaitwa huyu nini, huu mti huu unakaaga na ndizi.
mgomba.
Ehe, sasa mchumba wake kagomba, yani kadogo kadogo.
Yaani mambo haya, mtu umekuja bahati mlangoni kwako, alafu eti unaipiga teke, unalala maskini, unaamka tajiri, utaki zile hela, eti unasema mchawi kaja kuniwekea hela. Yaani mimi Shalonyani, eh? Shalonyani mkubwa katika hichi kitongoji chetu ananikataa mtu na 50,000 humu zipo humu, si ndio?
50,000 ipo, lakini sasa posho yangu, maana na mimi nimetembea nimechoka.
Yaani kwenye maumivu unaongeza tena maumivu, haitowezekana. Mguu unao mwenyewe, sawa? Na mimi nimekutuma nitajie mambo ataenda sawa, umekosa na mimi nimekosa. Mimi siwezi kukupa hela ya mguu wewe, sitoweza. Kalagabao kako ni nani, nyumba lako ili.
Kama kawa.
Kama kawa.
Da, naona upo kwenye harakati zako ile.
Tunahangaika. Si unajua wenyewe wanaita harakati za mtu mweusi.
Da, sema toka siku ile bichi kidimbu hujatokea ujue. Kuna siku ile kama unakumbuka nimepiga vitu ile, alafu nikawa naona kama nipo kwenye uwanja lukubwa. Yaani sielewi, yani naona watu wanarudi nyuma, watu wanarudi nyuma. Hujatokea wa shida nini?
Si unajua one time moja inabidi tu hustle. Unajua maisha magumu sasa hivi. Kwa hiyo tunahangaika tunatafuta mwanangu.
Da, nakubali. Sema nini? Sikia nikupangilie mishe fulani hivi. Ah, mimi kuna jamaa yangu fulani hivi anatokea Chuga ujue. Anatokea Arusha huko. Sasa jamaa pale unajua kaja akanipangilia, oya. Kuna kitu hichi hapa, nikamwambia oya, hichi kitu chenyewe. Oya, hichi chenyewe, nikamwambia konyea basi kama vipi. Oya akakonyea. Oya alianza kuniletea mieyusho ujue. Hii namuona mtu anatembea hivi kainama hivi. Ah, kaambiwa mwanangu vipi mbona nipangilia pigo hizo mimi sielewi. Akaniambia da mwanangu naona kasa godi kashusha mbingu hivi. Kuona bonyea isije ikaniguza, oya acha pigo hizo. Oya kitu hatari.
Kitu kitu.
Sasa mimi nakupangiliaje kitu chenyewe?
Si unajua mimi sipendagi shombovu.
Mimi sina kupata na kujua ile mipangilio yako kama kawaida yako. Mwanangu Duli. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida vipi?
Sema nini? Yule mchumba niliyokuelekeza kimazingira ndo huyu hapa.
Ah, shinye ndo huyo sio?
Ndo huyu.
Yuko skangaga.
Hivyo.
Nimemuelewa.
Au sio? Oya sema nini? Yule mwamba niliyokuambia kutoka Chugastan ndo huyu hapa mwanangu.
Kwa hiyo sasa mambo yasiwe mengi tena.
Hivyo oya kile kitu mwanangu sikipo.
Kama kawaida yani uko ndichi huko.
Oya sema hapa kamera nyingi au sio? Mimi niko ndichi hivi afu nini? Mida fulani kama ka oya tuzame ndichi.
Usiwaze mwanangu, sio?
Oya baridi basi.
Poa.
Fresh.
Haina no.
Oya mwanangu Duli. Kama kawa nini mimi nishakonyea mzigo ushajifia ndani.
Kwa hiyo kama vipi na wewe nenda kapoe.
Kwa ni fresh fresh mwanangu kabisa yani.
Fresh, wewe nenda kaishi kama vipi, mimi naenda kuwashtua wana, naenda kushtua masela na wenyewe waje wapige mtungo ile, yani kila msela agonge apige aishi hivyo baridi kama kawaida yetu.
Basi fresh mwanangu.
Baridi ishi sasa.
Haipingwi hiyo.
Fresh.
La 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 la. Pam pam pam.
Karibu.
Ah, mbali sana. Samahani, naomba niulize. Eti hapa ndo kwa Mr. Mbwela?
Haswa wala hujakosea. Ndio hapo umefika. Na mimi ndo mke wake naitwa Mwanjaa. Karibu sana.
Ah, asante. Mwanja una jicho eh. Yaani una jicho la hatari hatari, yani la kuniita ita yani. Mdomo koma nisije nikapigwa kwa watu hapa. Asante. Unaambiwa nguruwe haramu lakini kula aliyenona. Mwenzangu Mbwela kala aliyenona. Ila inahitaji moyo, yani inahitaji moyo sana. Unakuja kwa sehemu uliochumbia, haujui barua kama imekubalika wala haijakubalika, wewe unajileta leta hii. Haya mambo unaweza kabutuliwa hapa alafu ukasema oh, mimi nimefanya bahati mbaya, wakati wote unarudi nyumbani na minundu.
Karibu.
Asante. Asante sana. Vipi? Mr. Mbwela yupo?
Umemkuta yupo ndani amelala.
Watu wengi wanasema kwamba ukimwamsha aliyelala utalala wewe, na mimi naogopa kulala. Vipi? Mr. Mbwela akilala tukimwamsha haina tatizo?
Mume wangu hana tabu yoyote. Si mgeni jamani, umekuja. Kwa nini simuamshe?
Ngoja kwanza, ngoja. Mimi ndo mgeni bwana. Sasa sijui mimi mgeni kisoda, mgeni kijuisi, wala sielewi. Ila ninachojali mimi ni nimekuja na ni mgeni wa kwenu yani. Leo kama ulikuwa una mpango wa kupika robo, nusu na robo, basi ongeza hata maji maji ili mradi nami nipate kushiba.
Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Ah, salama. Mimi naitwa Asumani Manamba. Nadhani sura hii hujawahi kuiona katika nyumba hii.
Hapana, sijawahi kuona.
Nilimtuma mshenga, lakini cha kushangaza hajaniletea majibu hata kidogo. Nikaona inawezekana yule akajinyooshea mwenyewe mambo akaenda supa, kwangu mimi akabuma, yani Hapo sasa ndo nikaamua bora nije mwenyewe nijitokeze. Embu jitokeze, simama mbele za watu. Mimi sikai mbali bwana, nakaa hapo kwenye kigorofa changu.
Magorofa yapo mengi, sasa sijajua gorofa gani ambalo wewe unalizungumzia.
Ah, gorofa langu mimi lina rangi ya pinki, rangi ya mahaba, kama ndo chakula yale matando matando juu yale.
Kiukweli mshenga alikuja hapa, anaitwa Bwana Ngosha, na alileta barua kweli, na hiyo barua ambayo aliileta hata huyo binti ambayo unamzungumzia wewe alikuwepo hapa. Ni sawa kama alivyokuletea majibu Bwana Mshenga, hiyo siku ambayo alikuwepo pale, yeye mwenyewe alisikia kabisa yani. Tatizo sio kwetu sisi, kwangu mimi na mke wangu, hapana. Tatizo lipo kwake yeye mwenyewe yule binti. Zena amesema kwamba Ana mtu wake binafsi ambaye ataleta posa, na huyo ndio ambaye ameshapanga naye vitu vingi sana ambayo yeye atataka kumuoa.
Mimi nina swali langu la uzushi. Kwani wewe mdogo wako unataka aende kwenye njia ya umaskini au unataka aende katika njia ya utajiri?
Hakuna mtu yoyote ambaye anapenda umaskini ndugu yangu. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi kile kitendo pia hakikunifurahisha sana, lakini nimeshindwa kumlazimisha kwa sababu yule ni mdogo wangu, yeye ndo anajua uzuri wa ndoa na ubaya wa ndoa, na ndio maana sikuweza kuwa na nguvu ya kumlazimisha chochote kile. Yeye mwenyewe amesema ana mtu wake, sijui anaitwa Bwana Kigomba, sijui ndio mtu ambaye yeye amepanga naye hivyo vitu. Hata mimi sikuchaguliwa mke, kwa hiyo sioni sababu ya yeye kumlazimisha. Labda kama utakuwa na mbinu ya kumbembeleza akikubali, mimi sina shida.
Mimi nilikuja na vizawadi, mchele huu na kitoweo cha ng'onda. Lakini kwa kuwa yeye hanitaki, basi.
Hebu subiri kidogo. Kwa hiyo huo ni mchele, si ndio? Sasa hivi vitu nahisi ungeviacha ili iwe chachu ya sisi kumbembeleza yeye ili akukubali wewe. Kwa sababu ukiviacha hapa shemeji yako akipika kidogo chakula kizuri, akija akila akishiba, basi na sisi tunapata nguvu ya kumshawishi shawishi. Nafikiria atakubali tu tukimwambia bwana hivi vyakula vimetoka kwa Osmani Manamba.
Unaosema kweli, kwa sababu mimi mwenyewe niko na kunywa uji vikombe 6, 7, 8, 10. Sio kama nilikuwa na njaa, bali nilikuwa napenda tu kumuona. Maana ule udongo wa maka bwana. Yule mimi najua akila tu atanikumbuka. Maana kwenye sahani yake mumjazie ili akivimbiwa utasikia tu analosoka mwenyewe. Nipelekeni kwa Asmani Manamba. Shika tena. Mtazame maana nsije nikauzia mbuzi kwenye kiroba. Usifunue. Maana huyo samaki ng'onda ana shombo. Ana huu tena mchele kilo 5. Kama vile nipo nani tena natoa huduma kwa watoto wadogo. Shemeji.
Oh.
Haya bwana, naondoka huku na njaa tena.
Usijali, karibu.
Ila akija usiache kumshawishi. Maana mimi ule ndo tegemezi langu, udongo ule wa maka na mimi niupate. Lakini basi.
Hivi yuko sawa kweli huyu?
Mimi mwenyewe hata simuelewi. Ila mume wangu una taibu. Yaani mtu unamlazimisha kabisa ache mchele kweli? Haya, leo hii Zena kaja kakataa kuolewa naye. Mume wangu utakuja kudaiwa vitu hapa. Shauri yako, atakuja kuanzisha fujo hapa.
Fujo hiyo ailete hapa nyumbani kwangu. Acha woga, acha nizamu ya woga bwana.
Habari ya saizi. Oya, shosho, baridi, mbuli zegenda au mbuli za karoti, mbuli za hoho.
Oya, mwanangu vipi, mbona tushusha steam?
Mimi nilikuwa nataka nimuulizie Kigomba.
Ukimwona huyo Kigomba utamjua? Au Kigomba akikuona atakujua?
Ange.
Mtu mmoja anaitwa Kigomba.
Ndo mimi, unasemaje?
Aha. Kuna binti mmoja hivi anaitwa Zena, muuza uji hapa mtaani.
Ah, Uzedi. Binti Msokoto.
Binti Msokoto?
Ndiyo, su binti wa Masela.
Kumbe mimi bwana pale nimewekeza, lakini nikasikia kwamba ili jimbo lina mwenyewe na mwenyewe ndo wewe.
Mimi sina issue naye. Alafu wewe demu wa Masela. Si tunabonyea tu. Yaani ile kama njia si tunakanyaga tu.
Hapo nishapata picha.
We. Vipi?
Safi hali.
Wewe umenitoa kwenye steam zangu kule. Alafu unaondokaje hivyo? Unga basi.
Oya, nitamuita mchizi tukusaule sasa hivi.
Mi mwanaume mwenzenu.
Tembea.
Chenchi.
Tembea.
Majambazi. Bwana Mbwela, huwezi kuamini. Si unajua katika kitongoji chetu hiki cha Kibonde Maji kuna sehemu moja inaitwa Beach Kidimbwi. Hivi unaijua hiyo Beach Kidimbwi?
Hapana, mimi hata sipajui. Lakini mimi nilijua umekuja umeniletea zawadi, alafu leo unakuja unaanza kuniletea habari za bichi kidimbwi, sijui zina faida gani kwangu.
Hiyo Beach Kidimbwi ipo huko chini bondeni. Kazi yao ni kuvutavuta majani tu. Unashangaa majani haya tunayokula wenyewe wanaweka kwenye vikaratasi, wananyongolota, wanafanya hivi sijui, halafu wanaanza kuvuta. Wanakuambia wanapata system. Lakini katika ile Beach Kidimbwi kuna jamaa mmoja anaitwa Kigomba. Huyo ndo wanamuita eti kwamba yeye ndo kila kitu, anauza hayo majani. Unaona? Akishawauzia wenzie, alafu naye mwenyewe anachukua moja anagonga tena. Yaani ile maskani ni noma.
Sasa ndugu yangu, yani wewe umetoka ulikotoka, unakuja kuniambia mimi habari za binchi kidimbwi. Ina maana bado unazidi kunivunjia tu heshima, kwa sababu sielewi yani nini unazungumzia. Nipe mada ambazo zina msingi, alafu mimi niweze kufanya nini, niweze kukuelewa. Lakini ukinipa habari za bichi kidimbwi, kila mmoja ana starehe yake, achana nayo. Mi kwangu hakuna faida yoyote ambayo naipata hata ukinieleza hizo.
Faida ipo kule. Yule mdogo wako sijui Zena, huyu mdogo wako huyo, na yeye anaendaga akishafanya biashara zake zote hapa mtaani, hela zake nyingine anaenda kukaa nazo hapo. Anakaa na yule jamaa anayemuita Kigomba, ndo amekaa naye, alafu yeye anatoa hela tu, anawahudumia wanaume wa pale wote. Kwa hiyo akishanunua na yeye anachukua moja, wanamwekea, anaanza kuvuta. Hivyo mdogo wako ni hatari sana. Yaani anatoa moshi humu kwenye pua, alafu tena na huku kwenye masikio utasikia psss, akianza kuvuta. Na vile vile, yani pale washamzoea, anagonga mpaka tano. Sasa sijui zile tano anazogonga na wenzio umemfundisha wewe au vipi?
Unajua Bwana Osmani Manamba, usizidi kuvuka mpaka. Alafu lazima ujue unazungumza na nani. Isiwe sababu ya kwamba mimi nimekupa uhuru wa kuja nyumbani kwangu, wa kuzungumza na mimi pia ukahisi kwamba chochote kilichokuwa tu katika kichwa chako ukawa unaamua tu kuzungumza, ukadhani mimi naweza nikakuelewa. Hicho ambacho unachokizungumza yani sijakuelewa kabisa yani. Alafu siwezi nikaamini. Zena ni mdogo wangu, toka yuko mdogo namlea mimi. Wazazi wetu wamefariki, waliniachia yakiwa mkononi. Mpaka namaliza darasa la 7, Zena anaanzisha biashara zake za uji. Sijawahi kusikia wala sijawahi kuona, na hakuna mtu yoyote ambaye alishawahi kumzungumzia vibaya mdogo wangu. Sasa inakuwaje leo hii unakuja kumzungumzia vibaya mdogo wangu?
Mimi kazi yangu mimi ni upelelezi. Nampeleleza sana mdogo wako kwa sababu nataka nimuoe. Pia nampenda sana. Na ndio maana unakuta namfuatilia na kila anachokifanya, kwa sababu sitaki kuuziwa mbuzi kwenye kiroba.